Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Mtazamaji, nakukaribisha sana katika msimu mpya wa Tafakari Time, kipindi ambacho kinaangalia changamoto na mafanikio katika sekta yetu ya elimu. Na mwaka huu basi, Haki Elimu tunaangalia swala zima la motisha kwa walimu, elimu bure na masuala mtambuka katika sekta yetu ya elimu. Kama ilivyo ada na kawaida yetu, tutapata maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhusiana na mada zetu kuu katika msimu huu. Na kukaribisha uwe nami, mimi naitwa Rebecca Gyumi. Tuwe mwanzo mpaka mwisho wa msimu huu. Karibu sana.
Tutahakikisha kuanzia Januari mwakani elimu kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne inatolewa bure. Na ninaposema bure, maana yake nina maana ya bure. Wahusika wasije wakatumia swala la kusema bure halafu waanze kutengeneza mamichango ya ajabu ajabu ya kuwatoza wanafunzi wale. Ni lazima tuanzie mahali kwamba tunaposema bure maana yake ni bure kweli.
Tafakari time.
Kupitia sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, serikali imeagiza kutolewa kwa elimumsingi bure. Hii inamaanisha serikali imefuta ada kwa shule zote za sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Lakini vile vile serikali imefuta michango yote katika shule za msingi. Serikali ilitoa waraka namba 6 wa mwaka 2015 ambao umeelekeza majukumu ya wazazi, walezi, jamii na walimu katika kutekeleza sera hii mpya ya elimu bure. Leo katika Tafakari Time tunahoji, je, wananchi na wadau mbalimbali wameipokeaje sera hii mpya ya elimu bure na wameielewaje? Na kukaribisha sana tutafakari na tuhoji masuala haya kwa pamoja.
Mimi nikisikia elimu bure, si ndo maana yake kwamba naelewa elimu bure kwamba unao uwezo hata kama kwako mbali ukaletewa chombo kwamba vile usafiri kama vile wanafunzi, kwamba serikali yenyewe yani kwamba ikatoa kwamba kifungu kwa ajili ya wanafunzi kutengewa kwa ajili ya kupelekwa shuleni, na vile vile kule shuleni kusiwe na michango aina yoyote. Kinachotakiwa pale kwamba wajibu wake mwanafunzi akitoka nyumbani ananawa maji usoni, akishanawa maji anabadilisha nguo, usafiri upo nje au uko barabarani, anaufuata sehemu husika, anapanda anaelekea shuleni, muda wa kurudi anarudi.
Naelewa kwamba elimu bure sio kwamba hata kama uniform za mwanafunzi ambaye ni mwanangu mimi anunuliwe na serikali, aidha madaftari anunuliwe na serikali, na baadhi ya michango ya maendeleo ndani ya shule, kwamba naelewa kwamba sio ni kazi ya serikali, ni kazi ya kwangu mimi kama mzazi.
Yaani kwamba inabidi kila mwanafunzi anapoenda shuleni asitoe mchango hata mmoja. Yaani kwamba yeye anaenda anakwenda na vitu vinavyohitajika shuleni kama uniform, daftari, begi, viatu, vingine vipo huko huko shuleni.
Nikisema elimu bure, wewe unaelewa elimu bure ni nini?
Elimu bure ninavyoelewa mimi, kama elimu bure ina maana shuleni kunakuwa hakuna michango yote, kama ilivyo labda mchango wa walinzi, madaftari, unaona? Yaani hakuna mchango wote. Wewe mzazi utawajibika labda na uniform au sio bwana, vifaa tu, yani mavazi.
Elimu bure ina maana watu watasoma bure. Kama saa hizi mimi mwanangu yuko anasoma Bezaleli kwenye shule za kulipia kila mwezi, lakini akishatoka awali yuko anamrudisha tena serikalini kwenye shule za bure.
Elimu bure maana yake ni kwamba yani mwanafunzi kama anahitaji kusoma, maana yake kwamba pale hawezi kutoa ada na michango mbalimbali ambayo inaweza kusababisha labda gharama kubwa zaidi. Ile inafutwa, maana yake ndio inakuwa elimu bure.
Je, unafili wajibu wa wazazi kwenye elimu bure umefutwa kabisa? Kama haujafutwa, upi ni wajibu wao?
Wajibu umefutwa kabisa, na mpaka sasa hivi manake sioni wajibu wa wazazi.
Ninafurahi kwa vile nilivyosikia elimu bure, manufaa niliyopata kwangu ni kununua uniform, viatu na daftari, kumpeleka mtoto wangu shuleni. Kwa hiyo lile jambo nikafurahi, sababu nilivyoenda kule sijatozwa hata shilingi 100. Nimemwandika tu mtoto jina nikarudi.
Elimu bure ninavyoelewa mimi ni yani kwenda shule, yani vitu vya shule bure, kama mfano madawati, Maanake ulikuwa kama unaenda shule hivi, kama unaanza form 1 unabidi uende na kiti na meza au ulipie. Kwa hiyo sasa hivi hatulipii michango ya milinzi, maji na vyoo vile vile hatulipii.
Pamoja na kusikia maoni na tafsiri ya wananchi na wadau wa elimu kuhusu sera ya elimu bure, mtazamaji, itakuwa busara tukifahamu kwa mujibu wa serikali elimu bure ni nini?
Ni kweli kwamba iko mikanganyiko imejitokeza sana, hasa baada ya kuwa tumeanza kutekeleza mfumo wa elimu bure. Lakini nataka ni wajulishe Watanzania wote maeneo ambayo serikali imejikita kuwa ni ya bure. Moja, kwa upande wa sekondari tulikuwa na ada ya shilingi 20,000 kwa mwaka kwa shule za kutwa. Eneo hilo sasa hawatalipa. Eneo la sekondari za bweni wazazi walikuwa wanalipa shilingi 70,000 kwa mwaka. Eneo hilo halilipiwi, bure. Eneo la tatu, kwa shule za msingi na sekondari, mitihani yote ya darasa la 4 na kidato cha pili iliyokuwa inafanywa kwa wanafunzi kuchangia, eneo hilo sasa wanafunzi hawatachangia. Serikali itatenga fedha kwa ajili ya mitihani hiyo ya kidato cha pili na darasa la 4 watafanya bure. Eneo la tatu, kwa shule za sekondari za bweni ambazo wanakula chakula, tunaendelea na utaratibu wa kuwalipia, kuwagharimia.
Baada ya kusikia tafsiri sahihi ya elimu bure kutoka serikalini, Tafakari Time ilipata nafasi ya kuzunguka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kwa lengo la kujionea ni kwa namna gani sera hii ya elimu bure inatekelezwa.
Utekelezaji wa sera ya elimu bure, lengo lake kubwa kwa mtazamo wa Haki Elimu ni kwamba unahitaji kuongeza udahili, kwa sababu kuna baadhi ya watoto walikuwa hawaandikishi kwa sababu ya kukosa ada au kukosa michango ambayo inahitajika wakati wa uandikishaji. Sasa ukiondoa hicho kikwazo, then utawafanya watoto wote wapate fursa ya kuandikishwa shule. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jambo zuri. Sisi kama wadau tumelipokea vizuri, lakini nafikiri utekelezaji wake unahitaji mkakati makini ili kwamba kusiwe kuna financial gap ambalo linatokana na utekelezaji wa sera hiyo. Kwa maana kwamba kuna, kwa mfano, shule za misingi zilikuwa zikipokea michango mbalimbali ambayo ilikuwa ikisaidia katika uendeshaji wa shule kutokana na kuandikisha watoto. Sasa hiyo michango haipo. Shule za sekondari zimekuwa zikipokea ada na ada hizi zimekuwa zikitumika kuendesha shule. Kwa hiyo sasa hiyo sehemu ya ada haipo. Kwa hiyo serikali, ili kufanya kwamba utekelezaji wa sera hii usiwe na madhara, ni kwamba ni lazima serikali iwe imejipanga kuhakikisha kwamba kwanza inafidia yale mapato ambayo yalikuwa yanapatikana na kutokana na michango hiyo na ada, lakini pia inaongeza resources ambazo zinakwenda shule kwa ajili ya kuendeshea shule.
Kabla ya elimu bure, kiukweli mimi nilikuja hapa kipindi hiko michango ipo na hii shule mpya, kwa hiyo michango ilikuwa inatakiwa mingi. Unaona tuko tuna madawati yamekuja mwaka jana mwishoni. Kwa hiyo baada ya elimu bure kiukweli mwitikio mkubwa. Mwaka jana darasa la kwanza lilikuwa na wanafunzi kama 30, takriban 30 na 40 walikuwa hawajafika. Lakini mwaka huu tumepokea wanafunzi wengi sana. Tuna wanafunzi karibia 61 darasa la kwanza jumla.
Mara baada ya sera ya elimu bure, udahili wa wanafunzi umeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Kwa mfano mwaka huu tulipangiwa wanafunzi wa kidato cha kwanza 229. Mpaka sasa hivi tayari tunao wanafunzi 216, sawa na asilimia 93.32, kitu ambacho kijawahi kutokea kwa nyuma wakati wazazi walikuwa wanawajibika kulipa michango ya watoto wao.
Hata wale ambao walikuwa wengine wanapiga debe, wengine wanabeba michanga. Hata kule Mageuzi tulipokwenda shule ya msingi walisema walikuwa wanapokea wanafunzi 6, lakini mwaka huu wamewapokea 30 wa kuingia NEMKWA. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wamefukuzwa kwa ajili ya labda michango ya madawati wamerudi shule. Kwa hiyo kuna mwamko mzuri.
Awali tulikuwa tukipata fedha chache kwa muda wa miezi mitatu, lakini sasa hivi tunapata kila mwezi. Kwa hiyo tunajaribu kutatua matatizo kila baada ya mwezi, matatizo yaliyokuwepo hapa shuleni. Zamani kabla ya huu mpango, Fedha hii ilikuwa ikipitia halmashauri, lakini sasa hivi tunaipata moja kwa moja kwenye akaunti za shule. Nafikiri ni jambo jema kwa sababu ule mlolongo unapungua, ule mlolongo wa kufuatilia au wa kuzipata zile fedha kidogo unapungua.
Vitabu ambavyo vinaandaliwa na taasisi vyote vya kiada vitagawiwa bure mashuleni, kwa wasio kadanganyika kwamba vitabu hivyo vinauzwa. Serikali imeamua kwamba itavichukua vitabu na itavigawa kwa shule zote Tanzania ambazo ziko zaidi ya 16,000.
Nakumbuka mwaka jana ndio nimekuja hapa shuleni. Yaani wanafunzi kila siku mwalimu anaingia, kama hujatoa ada nyumbani, kwa sababu mwalimu anakuambia kwamba kama huna ada usiingie darasani. Kwa hiyo pale mwanafunzi yani inamuathiri sana. Lakini sasa hivi elimu bure, kila siku wanafunzi wanakuja shuleni, yani wanafurahia kabisa elimu bure.
Tafakari time.
Tathmini yetu ya kipindi cha miaka 10 iliyopita ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwenye elimu, tuliona tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana sana katika kuongeza udahili kutoka awali mpaka chuo kikuu. Nafikiri udahili uliongezeka kwa wastani wa asilimia takriban 242 na mbili hivi. Sasa lakini katika kipindi hicho hicho tumeshuhudia kuporomoka kwa hali ya juu kiwango cha ubora wa elimu, kwa sababu ongezeko halikuendana na uboreshaji wa mazingira yanayoweza kuhimili ile ongezeko na elimu yetu ikawa bora. Lakini pia kuna changamoto nyingine za elimu hazikuwa address. Kwa hiyo kutoa elimu bure najua kutawasaidia watoto wote watakwenda shuleni, lakini kwamba sasa matokeo ya wao kuwa shuleni, je, wanajifunza? Hilo ndio swali ambalo sisi wote tunapaswa kujiuliza.
Mimi hapa nina watoto 253 wa darasa la kwanza, lakini chumba bado kipo kimoja tu. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Mwaka jana walikuwa 219, mwaka huu 253. Sasa tuna uchache wa madarasa, tuna vyumba 9 tu, watoto 1523.
Uwezo wa shule yetu ni kuwa na mikondo minne kwa kila darasa, lakini sasa hivi kwa kidato cha kwanza tunao zaidi ya mikondo mitano. Kwa hapo utaona kwamba kuna swala la upungufu wa miundombinu kwa maana ya madarasa.
Kuna baadhi ya wanafunzi hasa wa chekechea wameshaanza kushindwa kuja kusoma kwa ajili ya hiyo kwamba wanadai wazazi kwamba elimu mbona ni bure, kwa nini sisi tuchangie wakati elimu ni bure? Lakini wale kule hakuna mwalimu wa kuajiriwa pale, kuna mwalimu wa kujitolea ambaye anahitaji kupewa ingalau sabuni ili aweze kuendelea kufundisha.
Inaniuma kuona kwamba watoto sasa wanaathirika kimasomo kwa sababu uwezekano wa kusoma unakuwa haupo endapo mimi nitakuwa nimeliacha ile darasa. Na nalazimika kufikia hatua hiyo kufuatana na mimi ni binadamu na mahitaji yangu na mahitaji ya familia. Kusipokuwepo uwezeshwaji wa namna moja au nyingine, sina jinsi ya kuweza kupambana na maisha yangu na familia yangu.
Kwa hiyo hata sisi shule yetu ya Nyasa mpaka leo mlinzi tunasumbuka naye, yani anaweza kukaa miezi miwili hajapokea mshahara.
Kuna mitihani huwa tunaifanya kila baada ya miezi mitatu, robo mwaka ile huwa tunaichapisha. Lakini sasa kutokana kile kiwango kinachowasilishwa shuleni hakitoshelezi. Sasa kuwaambia watoto kwamba muambie wazazi wakachangie, tunaogopa.
Kwenye vipindi vya mtihani walimu wanapata shida sana. Wazazi wameshasikia kwamba elimu bure, kwa hiyo wenyewe hawezi kusema kwamba amtolee mwanafunzi nani elimu. Kwa hiyo unakuta walimu wenyewe wanaambia kwamba mchane makaratasi nani madaftari mje mfanyie mitihani, kwa kuwa wanafunzi waga ni wengi wengi sana.
Kipindi hicho mwanafunzi yeyote aliyekuwa anataka kuingia alikuwa anachangia hela au alikuwa anatoa dawati. Sasa kipindi hiki mtu anaingia tu hivyo hivyo. Sasa kama anaingia hivyo hivyo, maanake kunakuwa na upungufu wa dawati. Sasa mnajikuta labda katika mitihani mnafanya hata mnakaa wawili wawili au mwingine sasa anakaa chini.
Ilikuwa watoto wanaingia saa 12 asubuhi, saa 2 ratiba wanafuata kama kawaida, watoto darasa 7 na darasa la 4. Ilikuwa wakitoka saa 9:30 wanarudia saa 10 mpaka saa 12. Sasa ule muda kutoka saa 10 saa 12 mwalimu anaona amenyongeka, kwa sababu pale mzazi angalau alikuwa anatoa shilingi 100. Huyu mwalimu anapata kuingia kuanzia saa 10 mpaka 12 jioni. Akitoka pale anaamka tena asubuhi saa 12. Sasa kwa uongozi unapowakusanya tena walimu warudishe katika hali yake, Ile ni part time yake yani. Kwa hiyo changamoto ni kama hiyo. Sisi kwa walimu wa darasa la 7 sasa hivi wanajitolea tu bure, lakini darasa la 4 huko kazi ipo.
Kimsingi katika mfumo wenyewe wa elimu bure, sisi kama walimu hatuna motisha na tunayopata, kwa sababu swala lenyewe hasa anayelengwa ni mwanafunzi, kwamba hii elimu bure sana sana tumhudumie huyu mwanafunzi, kwamba yale mahitaji ya msingi ya mwanafunzi ndio ambayo yamelengwa zaidi.
Unaposema elimu bure, wanafunzi wote elimu bure, sasa uangalie sasa maslahi ya walimu ili wasiweze kufanya kazi yoyote wabezi kwenye elimu. Lakini unaposema kwamba elimu bure, alafu mwalimu yule yule ambaye unasema kwamba aende kumfundisha yule mtoto hapati maslahi, hawezi yani kufanya ile kazi kwa moyo mmoja. Lazima utakuta na yeye kwa sababu ana familia, ni lazima na yeye ahangaike sasa kuikizi ile familia yake.
Msisukumizane, bananeni hivyo hivyo, kila mmoja apate nafasi ya kukaa. Sawa watoto wazuri?
Serikali na wadau tuna wajibu wa kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia ili kurejesha hadhi ya mwalimu na ari ya ufundishaji.
Tafakari, chukua hatua. Tafakari Time.
Mtazamaji wa Tafakari Time, pamoja na ukweli kwamba serikali imefanikiwa sana kuwezesha sera mpya ya elimu bure na kuhakikisha kwamba watoto wengi wanaandikishwa kuanzia darasa la awali na la kwanza, vile vile kufuta michango kwa shule za msingi na ada katika shule za sekondari, bado kuna vijana ambao wako mtaani. Tafakari Time inapita na tuko Iringa hapa. Tunataka kufahamu hawa vijana ambao bado wako mtaani lakini wana umri unaonekana wa kwenda shule, kwa nini wako mtaani? Kuna sababu zipi zinafanya wao wasiweze kurudi shule? Na kukaribisha ujiunge pamoja na mimi ili tuweze kufahamu machache kuhusiana na kundi ambalo liko nyuma yangu hapa. Mambo zenu? Nani anataka kuja kunisaidia? Usiniangushe. Mambo? Unaitwa nani?
Beno.
Beni.
Beno.
Beno. Beno na miaka mingapi?
12.
12. Okay. Inakuwaje washikaji? Mambo. Sasa wana, mimi nataka kujua mida hii hapa asubuhi mnapokuwa mnaota moto, kila mtu anakuwa anatoka kwenye maeneo gani hasa mpaka mnakutana hapa pamoja?
Kila mtu anakuwepo sehemu zake, ndio kulala hapa, ndio anaotea moto, afu kila mtu anaenda kwenye kazi zake.
Kazi yenu hasa hapa ni ipi?
Kubeba mizigo sokoni.
Soko hilo hapo juu hivi?
Mashine tatu.
Sasa washikaji, mimi nataka tu kujua serikali yetu hii bwana imeanzisha huu mfumo wa elimu bure. Kwa nyinyi mnavyoona hii elimu bure inawahusu hata nyinyi watoto wa huku au elimu bure ni ya watu fulani?
Inatuhusu wote.
Wote mnafikiri elimu inatuhusu wote hata sisi hapa, si sawa? Kwa nini mnafikiri pamoja na elimu bure mmeshindwa kurudi shuleni?
Elimu bure, mtu hawezi kujipeleka mwenyewe shuleni kwa kuwa huwezi kusema eti huyu ajipeleke shuleni kwa sababu Magufuli amesema elimu bure, na hawezi kutoka hapa kama hivi awe analala nje anaenda shuleni, ni kitu ambacho kisichokuja kuwezekana.
Mimi nilikuwa nachoomba nyumbani nilitoroka kwa sababu nakaa na baba kambo. Ndio maana sikuenda shule, nitoroka. Niisha la nne. Nilivyoisha la nne saa nikaamua tu nitafutie maisha yangu mwenyewe. Kwa sababu nikiendelea kila siku napigwa, kila siku nateswa. Ndio maana nikaamua nisepe.
Sasa kuna elimu bure mwanangu, mbona hujarudi shuleni?
Nienda shuleni. Sasa nilivyoenda shuleni teacher akasema nirudi shuleni. Sasa nguo zikawa zimechomwa tangu muda kitambo sana. Ndio maana nikashindwa kwenda shuleni.
Na ulivyowaambia nani walezi kwamba wakununulie uniform mpya walisemaje?
Walikataa. Walikataa.
Walikataa, yani sababu zao zilikuwa zipi za kukataa?
Sijui.
Eh?
Mimi sijui kwa sababu gani.
Wazazi wenyewe wanazingua. Ukiwaambia ada tumefukuzwa, ukifukuzwa nyumbani michango huko, wanazingua. Wanaanza wengine wazazi wengine hawatupendi, wanatufukuza tu. Shule wengine tulikuwa tunapenda tusome, lakini kwa sababu na wazazi tumeamua tukatishe tu njiani.
Lakini sasa hivi kuna elimu bure, hamna michango. Umerudi tena nyumbani ukajua kama wazazi watashindwa kukulipia ada au
uniform hawezi kuninunulia. Walishasema basi.
Umerudi?
Nirudi.
Wewe kwenu wapi?
Hapo chini hapo.
Yupo nani na nani nyumbani?
Yupo tu bibi.
Bibi. Na bibi ukamfuata akwambia kuna elimu bure, ndio akakwambia nini?
Bibi amesema yeye ana uwezo.
Basi jamani, mimi naomba tu tuseme, mnafikiri elimu bure kwa nyie mnavyoipima na kwa hapa tulipo hapa sasa hivi, kwa mfano wengine najua wamepita hapa, nilikuwa naona wengine watoto wanapita wanaenda shule, nyie wengine mmekaa hapa. Mnafikiri elimu bure inawalenga au itawasaidia watoto hata wa mazingira kama ya kwenu kwa mnavyoiona?
Elimu bure haiwezi kusaidia, maana kama elimu bure kuna shule nyingine hizo hizo elimu bure wanahitaji maharage, kuna michango midogo midogo ya kuchangisha ambayo mzazi wako anakuwa anaikosa. Sasa umuhimu wa elimu bure unakuwa, yaani umuhimu wa elimu bure unakuwa hamna. Na ushaambia mzazi wako sijui kuna michango, kama mzazi wako mwenyewe wa mjini afu hana kazi, unamwambia kuna michango, maharage lita 10 nitakwenda kanunue, hiyo hela anakuwa anaikosa.
Wangapi hapa nataka kujua? Wangapi leo mtu akitokea hapa akisema na nunulieni uniform, kila kitu nawapatia mrudi shule, watarudi shule? Wote? Kweli kabisa? Kweli?
Ila yaani kutokana na mtu mwenyewe, maana mtu mwenyewe anakuchukua sawa, ila ukishafika nyumbani kwake wana ile tabia fulani ya kutesa. Na mimi siwezi kubali mtu awe ananitesa.
Tafakari time.
Basi mtazamaji, katika tembea tembea yangu hapa Masasi nimekutana na baadhi ya naweza kusema watoto ambao wanafanya biashara hapa. Nataka kufahamu tu, wako hapa, kuna elimu bure, kwa nini hawajarudi shuleni? Eti mambo?
Poa, vipi?
Unaitwa nani?
Hasani.
Hasani, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 10.
Una miaka Sasa Hasani, umesikia kuhusu elimu bure?
10. Nimesikia.
Elimu bure unaielewaje?
Elimu bure? Yaani kusoma tu. Kama unataka kusoma unasoma bure, haulipi hela. Wewe pale kazi yako ni kununua uniform na daftari, unaenda kusoma.
Okay, unaelewa sana. Sasa hapa unafanya wewe kazi gani hapa stendi?
Mimi hapa nauza maandazi.
Sasa kwa nini hutaki kurudi shule na kuna elimu bure?
Hapa sijalewa ndo, yani hapa nafanya mchakato nirudi nyumbani nikasome.
Kwani nyumbani ni wapi?
Michiga.
Hii biashara unaofanya hapa ni ya nani?
Ya mama Mwarabu.
Kwa hiyo umeajiriwa? Ukipata nafasi ya kurudi shule leo, utarudi shule?
Leo ndio nitarudi shule.
Kwa nini uliacha shule?
Mimi bado hawajaniandikisha, sijui kwa nini. Lakini mimi nilikuwa hapa na shule naitaka sana kusoma.
Kwa hiyo hapa wazazi ndio wamekutuma?
Hamna, hapa wazazi hawajanituma, hela tu nakaa kwa mama yangu ndogo kule.
Sasa si hivi si hamna ada wangu, hutaki kurudi shule?
Lazima nisirudi shule kutokana na mimi nilivyo. Mimi mwenyewe nimesoma mpaka form 2, mida iliyopita nikaacha, nikakaa muda mrefu sana bila kwenda shule. Kwa hiyo sasa hizi itakuwa vigumu sana kurudi mimi shule.
Hapa unafanya shughuli gani? Hapa stendi.
Nauza mandazi.
Unauza mandazi? Ndio yenyewe haya eh. Shauza uza eh? Safi. Sasa ukipata nafasi leo ya kurudi shule utarudi?
Ndio.
Kwa nini uliacha shule?
Hawajanisomesha.
Nani hajakusomesha?
Baba na mama.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Nani 13.
Na miaka?
13.
Salumu, umesikia chochote kuhusiana na masuala ya elimu bure?
Umesikia? Ndio, walinipeleka shuleni wakasema niende na kadi ya kuzaliwa au kadi. Nilienda shuleni wakaniambia niende na cheti au kadi. Sasa si ndo hatuna.
Tafakari time.
Na nahisi kama mimi kama mwananchi nimetapeliwa na Shihe Elimu Bure. Kwa nini nasema nimetapeliwa? Ukiangalia kwa kawaida, nitolee mfano shule tatu, yani mfano ambapo na kata ya Misunkumilo nakoishi mwenyewe, kata ya Makanyagio na kata ya Majengo. Tunapata elimu bure Mpaka dakika hii. Lakini ukiangalia bajeti inayokuja kwenye shule zetu hizi tatu, tunahitaji, tuna uhaba wa madawati zaidi ya 90, lakini tunapata bajeti, tunapata zinakuja fedha za madawati 13 mpaka 9 mpaka 5. Kwa hiyo naamini kwamba hatuendi kwenye mantiki ya elimu bure. Na hiyo tu ni channel moja, kwa sababu adhabu kubwa ya mwanafunzi ni kukaa chini duniani.
Mimi nilipokuwa nimeenda kumwandikisha mtoto wangu shuleni, nilipofika nikaambiwa madawati yamejaa. Kwa hiyo itabidi mwanao akae chini. Nijisikia vibaya sana. Nitamani kwamba nikachonge mwenyewe kwa sababu uwezo wa kuchonga dawati ninao, nikalipeleka pale. Lakini nilizuiwa kwamba tumekatazwa tusipokee chochote hapa shuleni.
Yaani kuna ile mazoea ya wale walimu sasa hivi wanakuwa kama yani wanafanya kazi kwa kulazimishwa, kwa sababu walishazoea vile vimichango michango walikuwa vilikuwa vinawasaidia. Walikuwa wanatuchangisha, yani wakijisikia tu wanatuchangisha vimichango michango, sasa hivi hawapati vile vimichango michango. Kwa hiyo unakuta yani walimu kidogo wanakuwa wanazembea. Wanazembea, alafu vile vile yani hawajaipenda hii elimu bure walimu, ila sisi wazazi angalau imetusaidia.
Kabla ya elimu bure nilikuwa naweza vizuri kuamudu wanangu kwa kimaisha, nilikuwa naweza kulipa ada vizuri, ila ilivyoanza hii elimu bure naona wanangu kwanza wanazidi kutabika, kwa sababu wengi wao wanatoka shuleni wananiambia, baba, mwalimu ametuambia kuna masomo mengine tukitegemea sasa hivi hatutafundishwa, tulipe tuition ili waone wanatufundisha.
Kwa mfano unavyosema elimu bure, lakini inaonekana bado michango inakuwa bado ipo. Kwa mfano serikali imetangaza bure, lakini walimu na kamati za shule zinatengeneza mipango ya kuonekana wazazi wameridhia, wakati wazazi wenyewe hawapo tayari. Ni jambo kama ambalo wanalazimisha lazimisha vile.
Mtoto wangu juzi ile amekuja na barua kutoka shuleni. Bwana, kulikuwa na kikao cha kimya kimya cha wazazi. Maana sasa hivi hata walimu wenyewe wanaisha vikao vya kimya kimya, yani asijue mtu wowote. Asijue labda balozi, asijue labda sijui mtendaji, vya kimya kimya wanaitisha bwana kwamba kuna matatizo haya haya haya. Haya bwana, tukijitahidi kuwafuatilia wafanye watimize matatizo yote serikali, hatawezekana. Kwa jamani, tunaomba michango yenu kimya kimya pasipo kujua mtu wowote. Na ukiangalia ni kweli, maana unafikia stage anakuambia mpaka unaambiwa si mwalimu chaki, anafikia stage mpaka anatoa hela yake mfukoni kwenda kununua chaki saizi. Kwa hiyo ni tatizo.
Kulipokuwa na michango mbalimbali, kulikuwa na changamoto zile za kwa mfano watoto watakuwa wanarudia kila Jumamosi wanafanyiwa testi, tunakuwa tunajua maendeleo mazuri ya watoto. Lakini toka imetokea hii elimu bure hamna tena hizo, kwa sababu sikunakuwa hakuna michango ile ya walimu. Kwa hiyo walimu wameacha, wakishatusoma yale masomo ya asubuhi hamna tena masomo ya ziada kwa sababu hamna michango. Kiukweli wazazi tulikuwa tunapenda zile testi za kila wiki, tulikuwa tunajua maendeleo ya mtoto. Sasa kwa sasa hivi mpaka ile mitihani ya mwezi wa 6 labda ile ya kufunga shule inakuwa so nani sana.
Natoka nyumbani niko peku. Napekua, I mean. Nafika shuleni nasoma bure, au sio? Natoka nyumbani sijala. Nafika, yani ina maana ya serikali inachonipatia mimi ni elimu bure, ni kusoma na kuandika na kujibu swali kwamba 1 ongeza 1 ni 2, si ndio manake? Ndio elimu bure inayopatiwa mimi hapa. Nimekula. Mtu anaweza akasoma ajala, au sio? Mtu anaweza akasoma hajapata amani ya moyo kwa sababu fulani amani ya moyo. Ukiwa umependeza, uko fresh, umebrush kiatu, ndo amani ya moyo yenyewe hiyo hapo.
Tafakari time.
Mtazamaji, bila shaka umeielewa elimu bure ni nini na nini lengo la serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha watoto wote wa Tanzania wanapata haki ya kwenda shule na kupata elimu bora. Katika kipindi kijacho tutaangalia wajibu wa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika kutekeleza sera hii mpya ya elimu bure.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto
yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.